Mtazamaji, usalama wa hali ya juu uliimarishwa katika vituo vya kufanyia mitihani katika kaunti ya Baringo ili kuhakikisha watahiniwa wanafanya mtihani huo bila changamoto za utovu wa usalama. Eneo la bonde la Kerio limekuwa likishuhudia uvamizi wa mara kwa mara na hata wakati mwingine kuathiri shughuli za masomo. Gabriel Kudaka anaarifu.
Saa 2 asubuhi gari hili lilisafirisha karatasi za mtihani hadi shule ya Chemorongion chini ya ulinzi mkali kabla ya kuelekea katika shule ya msingi ya Kapindasum. Kabla ya mtihani kuanza, wanafunzi hawa kwa nyimbo na densi waliapa kufanya vyema licha ya changamoto zilizowakumba. Mtihani ulipoanza, ulinzi uliimarishwa ndani na nje ya shule, huku wanajeshi pamoja na maafisa wa polisi wakishirikiana kushika doria.
Unaona kwamba kila senta ina maafisa mawili wawili, lakini kwa sababu ya mambo ya usalama tumeweza kuongeza maafisa ambayo wanachunga hizo environment, wakichunga mashule na pia raia, ili mtihani iweze kuendelea kwa njia ambayo inastahili.
Kwa hivyo drones zenye mumeona extra MRAP na APCs ni kwa sababu ya the operation ambayo inaendelea.
Takriban kilomita 1 kutoka shuleni, gari hili maalum lilisaidia kushika doria. Shule hii ya Kapindasum ilivamiwa na wahalifu wiki moja iliyopita. Kukawa na makabiliano makali baada ya wahalifu hao kuzingira kambi iliyoko karibu ya maafisa wa GSU.
All the centers are secure across the 14 counties in the region, with specific reference to the 6 in the North Rift. We have no cause for alarm.
Zaidi ya watahiniwa 17,000 kutoka kaunti ya Baringo watafanya mtihani wa gredi ya 6, huku watahiniwa 15,000 wakifanya mtihani wa KCPE. Gabriel Kudaka, NTV.